Nasema kwa kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 27 mstari wa 62 hadi 66. Neno la Bwana linasema, hata siku ya pili. Fundi wa mitambo inaninyonga kidogo, nisaidie kutengeneza ikuwe sawa. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akamwambia, mnao askari, nendeni mkalinda salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Nyasaye agasise mang'oda. Nyasaye agase mang'oda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, zia mabi hano be Roho Mtakatifu amanya kusambuliza na kuya mademoni ga Satani mahanga ali kama majini na bisoro na biganda bandu badamanu bakahula likhuba la Nyasaye binyanyira tsinyasi nibiza hamaliga biza khureka bwali biza khukumira madhabahu bwali bwene bwosi byabasambulishibira Kiswa Mfalme wa ajabu, Bwana onekana mahali hapa kwa Yesu aliye mkombozi wetu.
Wamewachiliwa, wamewachiliwa, wamewachiliwa. Haleluya! Utainuliwa, utasonga mahali, Bwana atakuinua, Bwana atakutendea maajabu. Haleluya! Jambo la pili, haya maisha ambayo unaishi sio mapenzi ya Mungu. Uishi haya maisha, sio mipango ya Mungu. Umenya ulomenyande. Mipango ya Mungu haikuwa Yesu aozee ndani ya kaburi. Mipango ya Mungu ilikuwa Yesu apitie tu ndani ya kaburi alafu atoke siku ya tatu. Lakini mipango ya wanadamu wanasema haleluya, haleluya. Wale bana wao wamenya, sio mipango ya Mungu watoto wako wakae hayo maisha, sio mipango ya Mungu wao uishi. Ai, ngasisome. Oi, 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 oi. Sio mipango ya Mungu. Ibulimira abantu bakalala mulango wabo bakawane bakola ibyo kuleta kulimira ize. Sio mipango ya Mungu uhangaike na haya kila aina ya jiwe, jiwe la maisha magumu, jiwe la maisha ya mateso, watoto wako hawafanikiwi, umenya muri kanisa, usala muri kanisa, nabuza abantu bahenda ku bana bobo, olanga naba nasalanga ahenda ku bana bebe. Hayo ni mawazo yao. Leo Bwana anaamurisha lile jiwe. Nisaidie kwa imani, nisaidie kwa imani, nisaidie kwa imani, nisaidie kwa imani, nisaidie kwa imani. Chukua imani leo, maana ile jiwe inavingirika, na ile jiwe inavingirika. Jiwe inavingirika kwa jina la Yesu. Tusimame sote katika jina la Yesu. Inulia tu Bwana sauti yako. Inulia tu Bwana sauti yako. Inulia tu Jehova sauti yako. Ambia Bwana kuonekanie. Ambia Bwana kutendee mema. Ambia Bwana ukumbuke sasa. Ambia Bwana simama pamoja na wewe. Ambia Bwana kumbuke jamii yako. Inulia Bwana sauti yako. Sasa tuombe.
Mungu awajalie kwa mkono ulio bora, mfikie hatima ya maisha yenu. Asante. Asante. Kuja tu, kuja tu. Asante. Jikakamue kuja unapobarikiwa. God bless you. Asante. Kuna wale waliotumwa na waheshimiwa kuja hapa mbele. Kuja hapa mbele, tulia kidogo watu wamalize ku.
Kwambolele ndere anisataka na ali khunjila yitsanga. Abola mwaka kwitsanga kwa 2027 mulamukhonya khwesa mukoyungu. Abola yitsanga na matukhu na buli mundu mubole mang'ana kena mambole mang'ana keke. Kwambele hano isataka itsi 30,000 mbe wakhuzibe. Shakholi bulayi. Mbano yaha nombe mundu specific mbe wina nombane za yaha. 30,000 itsi Valentina. Wapi Ajanga? How are you?
Bwali nende bosi bamwitsi mumarika ka mushere bashetsa mulira Yesu Kristo. Mirembe khandi. Inze lwasinjira ya banyishi mwamanya masinjira khushitabu shia Basuba, na sayi lwasinjira yashisinjira khushitabu shia Basuba tawe. Sinjire ya khupande bwa Mheshimiwa Hudson Ambenje, alabolanga bashere muli yaha bosi. Mumanye Ambenje.
Familia ya mama Esnas Ajanga na bosi bitsukhulu ba ifamily ya Mukoye, sheritsane mulira lia Yesu, mirembe. Mirembe khandi. Manyi imbula yitsi khupaka khutumbwinditsi. Khumira bananga Bruce Lumumba, ndula Iseheni. Lwali lundi olo ndasinjira shituko shia bu MCA, ndanyola tsikura tsinyinji, lakini tsiachera khutsa kidogo. Ntsete itsi nimbenza maye mumu, ndola tsa raundi hii inaenda kujaa. Ndamanga ndamanyikhu tawe shichira imbula, lakini bandu bi Shamakhokho, shibala shiefu shi Shamakhokho shonekha. Hakuna maendeleo, hakuna mabarabara, hakuna maji, na wengine hawana stima. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mumba inafasi, nzi khubakhole kasi ya bu MCA. Hii mambo yote ndarekebisha, na ndaranza nasinjira shichira tsiaonekha sana na matsi. Nikenako, Nyasaye abalinde.
Nabosi bakhwitsi khuba mirembe, bakhutsire lukali kamalika, mbola mirembe bosi. Inze sinjire lakini imbula iyi buli manditenya. Mbola ndina mbimbichiri, mbolanga mama Esnas yakhulindanga ninze nisoma hano. Khandi mama Esnas akhutsila ni miaka 94, khandi nze ndayebira mama nali ni miaka 94. Shindu shia ndenya khulonda khukenaka mbole, bandu nibakhatukha miaka khuli esho, bana bi family yeneyo matukha khubutinyu, shichira khulera mama na papa nibatukhi miaka ikulu wa 80, shikuli mubaya tawe. Khandi unyola bana balala biruka balekhere bana. Khu mushere uno atukha inyanga yatukhiye, khandi wenza munzu omo olanyola bandu bamulera ni batititi sana. Nechira ndenya khubola bandu nimuli na banyina benyu na bapapa benyu, nibakhatukha miaka echo, mukhonyane khulera bibuli benyu. Shichira numulekha ama akhutsa mapema, wanyola mundu utukhi miaka 94, kamanyanga bana bamulinda bulayi. Khu ndenya khubola bana ba mushere Esnas, sande mwalinda mama wenyu bulayi, khali inze ndalinda wanje bulayi, nechira yatukha miaka 94. Mukhatulani tawe, khali naliho bula khukhonyana, mumanye sendi ya mukhono kutukhayo tawe. Ndakhamala kenako, mbola makhuba shichira bwana. Mushere uno nali hano, bandu bitsi banyinji shichira yali mulayi.
Na viongozi wote, family ya mama Esnas, na bosi mirembe. Tumekuja kusindikisha shujaa. Mama huyu yali mundu wa bidii, yali mkulima wa bidii. Na nukuli mumalika kenaka wekekho. Hapana khurambikitsa tsa makhono nukhupa tsipili tawe. Na khandi hapana khwononya bindu bia mundu shichira lukwa kwa Kaini. Sahi bandu bashaki imbula ikhupanga. Na khubola inzara kekhana itsi ihale. Ukharakura tsa bindu biobio khutsia khwononya bindu bia mundu shichira lukwa kwa Kaini ishindwe.
Sheria khali khunye mwami khusanganana munye. Mukere wakhola muno ni yinzi. Lwenire imbula ikhupanga, bandu basemberanga, na wundi kwekwe kukirambire, abola imbula ni inyingi.
Baka maduma madoshi, kandi ugalukha wotangira, mahindi itaenda juu. Huyu mama alikuwa mkulima. Igarwani eyo mulimi gubeyo, mukhana watanga mikonye West Kenya. Maajabu, wakati alikata miwa, ilikuwa shida. Bana ba bakera aba, saa 5 bakotitsi tsindoro, benya batsi kwiba mikonye. Mikonye. Bana bayayi b'imihika 18, banyala khutanga mikonye da? Mulisumbua huyo mama sana. Ati hii ni mali ya serikali. Mali ya serikali, vindu vya mundu ni mali ya serikali? Watu, funzeni watoto kufanya kazi. Batanji kwiza yengo. Wekana wako, mwabalanga bana ba Indomie na bamunyanya. Benya zirupia na bamanyi kukhaba zirupia da. Fundisha watoto kufanya kazi. Si wamekuja kwa likizo? Khuli burambirizaho, mwana aho, na hamugoroba yenya nyanya bya bwaru. Fundisheni watoto kazi, wamekuja kwenu. Basembere maduma gabe mmilima.
Na nimekaa ibada ilipoanza nione furugu itatokea wapi. Wajukuu wako Alpha, overseer, wanapokuja wapatie nafasi. Walitaka wafanye na nishukuru. Niliona karani akijaribu kuvurutana nao, lakini mlipita vizuri. Sitaki kuongea mengi zaidi. Kuna mwalimu ambaye angesema jambo, ndipo nimalize. Akiingilia serikali nimwambie hapana. Kwa hiyo mwakilishi wa walimu akiwa hapa, utakuja useme jambo. Anapomaliza nipate mwakilishi wote wa county government na chief wote ambaye yuko aliyestaafu na ambaye wako, mseme tu jambo sababu ya matanga haya. Karibu.
Kanisa takatifu, waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bekitsi wabali, beba mkono sababu ya wakati. Asante sana. Kuna BEC bayo, jina tu, alafu turudishe program.
Wale wamesimamia sherehe ya Mama Esnas na wote wenye tumekuja kumpea mkono wa buriani, hamjambo. Mimi ni Dickson.
Wote wakiwemo na viongozi wa wilaya, mama district, madirectors wote wa Misisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kama KEMA ya Shamalago District. Nataka nisome vile watu wamefanya, kwa sababu mtu mwingine anasema nilipeana sikuona akisoma. Sikiliza sana vizuri.
Mama Esnas Khadia Ajanga was born in 1932 in Gabudunyi village, Gabudunyi sub-location, Gisambai location, Hamisi sub-county, Vihiga County. She is from the clan of Balukhova, uncle to Bashitsungu Babiero. She was a loving daughter of Mzee Samuel Isiao na Mama Hannah Imari. She was a loving sister to Musa, Meshach, Joel, Nora, Eunice, and others are departed. Education. The late Mama Esnas Khadia Ajanga started her education journey at Senede Primary School, Songoi Bay, in 1945 and was blessed to reach Standard 3 at the same school, Christianity. Mama Esnas Khadia Ajanga started her religious journey at Friends Church, Gabudunyi, in the year 1946 up to 1956. She later joined the Pentecost Assemblies of God, PAG, Shamalogo, where she was baptized in the holy waters, Maji Mengi, same year. She has been dedicated congregant of the church PAG up to the time of her demise. Marriage. The late Mama Esnas Khadia Ajanga was married to the love of her life, handsome man, Mr. Reuben Ajanga Yida, in the year 1950. Together, they were blessed to have six adorable children, namely Elikia, Herman, Samuel, Mabel, the late Reuben, and Milton. She has left behind 30 grandchildren and 26 great-grandchildren. Work. Mama Esnas Khadia Ajanga was a staunch farmer and hard-working businesswoman who was oriented to make an impact in entrepreneurship.
Church. The late Mama Esnas Khadia Janga started her work in the church in 1956 at different levels, being the treasurer, secretary to the director, and later she was the director until her retirement in 2007, when she was 75 years old. She was the lead in the establishing of Makutano PAG Church, Shamalago District. Sickness. Mama Esnas Khadia Janga was born a healthy and jovial girl throughout her adult life until the year 2016, when she started complaining of aches in the legs. She was taken to Mbale Hospital and diagnosed of dementia and arthritis. She was taken to Kisumu, Nairobi hospitals and returned to Mbale, where she was advised for home-based care by Dr. Julius Kabluti, of which she has been under home-based care under Daktari Mulama for more than 8 years. She was called for glory of heaven on Friday, 13th March 2026 at 4 p.m.